Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Badeda, matumaini yangu umzima na unaendelea na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuangalia dalili tano ambazo kama unazo ya kupasa ubadilike. Usipobadilika na usipoziacha, huenda ukabaki kuwa maskini mpaka mwisho wa maisha yako ya hapa duniani. Dalili ya kwanza, hupendi kusikiliza au hupendi kufuatilia habari au elimu ya pesa. Kumbuka, kama huna elimu ya pesa itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Kuanzia jinsi ya kuitafuta, jinsi ya kuweka akiba na jinsi ya kuitumia. Hakikisha una elimu ya kuitafuta, kuihifadhi na kuitumia. Kama huna elimu ya vitu hivyo itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. So penda kujifunza kuhusu pesa. Dalili ya pili, kupenda msaada wa pesa kuliko msaada wa mawazo. Kama wewe ukikutana na mtu moja kwa moja kwenye fikra yako unajenga kwamba huyu nadhani ataniachia 10,000 au ataniachia 5,000 au 2,000 au jelo, ndugu yangu badilika. Unapokutana na mtu jiulize, wewe nitatoa wazo lipi nitalipata kutoka kwa huyu mtu? Mtu huyu amefanikiwa, nitajifunza nini kutoka kwake? Usiwaze pesa. Pesa inatafutwa. Muombe mawazo, usimuombe pesa mtu aliyefanikiwa. Tatu, kuwa na imani potofu kuhusu pesa. Kama unaamini kwamba waliofanikiwa wameenda Freemason, kama unaamini wenye pesa nyingi wameenda kwa waganga, kama unaamini waliofanikiwa wametoa kafara, kama unaamini waliofanikiwa ni majaliwa ya Mungu, hutaweza kufanikiwa kamwe. Weka imani kwamba pesa inatafutwa na pesa inapatikana. Usiweke imani potofu kuhusu utafutaji wa pesa. Nne, kupenda starehe kupitiliza. Hakuna asiyependa starehe, mimi mwenyewe napenda starehe, lakini jizuie, jitahidi ujizuie. Usipofanya starehe hauwezi kufa. So angalia baadhi ya starehe tu zile ambazo hazina umuhimu mkubwa, achana nazo. Tano, kutokujali muda. Muda ni mali. Usipoteze muda wako kwa mambo yasiokuwa na msingi. Kama unapoteza muda wako kwa mambo yasiokuwa na msingi, ndugu yangu, nakwambia kufanikiwa kwako itakuwa ni vigumu sana. Asante na kuomba subscribe channel yetu ya Badeda ili uweze kuendelea kupata vitu vingi ambavyo vitaweza kufungua ubongo wako na kukuacha ukiwa mtu wa mafanikio.